Ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV, mtasomewa na mimi Chiku Lweno. Habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Karibu abiria wote wa daladala linalofanya safari zake kati ya Kibaha na Ubungo wamejeruhiwa baada ya lori lililosheheni mbao lililokuwa likiendeshwa na utingo ambaye anadaiwa kuwa alikuwa amelewa kuruka tuta na kusukumiza double coaster hiyo kwenye lori lingine lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara. Tupate taarifa zaidi.
Ajali hiyo imetokea eneo la Vigwaza Kambini, ambapo abiria waliokuwa kwenye double coaster hilo walinasa na wengine kukatika miguu, hali iliyolazimu kuvuta malori hayo na kukata vyuma ili kuwanasua. Miili ya majeruhi imepelekwa hospitali ya Tumbi, baadhi ikiwa katika hali mbaya, ingawa hadi mwisho wa uokoaji hakuna kifo kilichoripotiwa eneo la tukio. Watu walioshuhudia tukio hilo wamesema utingo aliyekuwa anaendesha lori lililobeba mbao alikuwa mwendo kasi na hakuona tuta lililokuwa mbele, hali iliyosababisha kuhama barabara na kulizoa double coaster lenye abiria hadi kubamizwa kwenye lori jingine lililoegeshwa mbele.
Kwa sababu kuna tuta lile pale unaliona lile ile la nyuma hapo. Sasa kata alipopita kwenye tuta huyo hapa ndo alipoteza mwelekeo, ikabidi mwenzio aje kuingia mwenye gari, mwenye nani, mwenye costa hii hapa.
Ile kosa ilikuwa imepaki au?
Ile kosta ilikuwa inatoka na mjini. Sasa wakati inakuja na huku ikabidi sasa ilipotea mwelekeo na ilikuwa inatoka ikabidi ije kuingiana.
Hii Scania imepanda tuta, ilikuwa spidi sana. Ikaja ikavaa tuta. Sasa alivyovaa tuta, alivyoona jamaa anaenda kuingia kwenye fuso nyuma, akakwepa. Kusudi atanue. Alivyokwepa sasa ndio ile Costa ikawa inatoka huku. Akaingia Costa sasa. Akaingia akaiburuza mpaka pale. Kwa kuna kipisi kimepaki pale cha mbao. Kwa hiyo kaenda kaibana sasa pale.
Meya wa jiji la Dar es Salaam mstahiki Dr. Didas Masaburi amevunja bodi ya shirika la maendeleo na uchumi Dar es Salaam DDC inayoongozwa na mbunge wa Temeke Mheshimiwa Abbas Mtemvu kwa madai ya kuliingizia shirika hilo hasara ya mabilioni ya shilingi. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anayo taarifa zaidi.
Hiyo ya Dr. Masaburi imekuja baada ya kufanya ziara ya kushtukiza kutembelea na kukagua miradi ya shirika hilo na kubaini kuwepo kwa ujanja katika upangishaji wa maduka ya Kariakoo ambapo hutoza pango la kati ya shilingi milioni 1 hadi milioni 2.5 kwa Wachina, huku wakiwa wanaandika malipo ya asilimia 40 ya pango halali la shilingi 300,000. Katika tamko la kuvunja bodi hiyo, Dr. Masaburi aliyefuatana na baadhi ya wajumbe wa baraza la madiwani la jiji alituhumu bodi hiyo kufanya ujanja katika mchakato wa kuondoa management ya zamani kuweka mpya bila kuwakabidhi mali zote za shirika ikiwemo vituo viwili vya mafuta na kupoteza kumbukumbu za baadhi ya viwanja vya jiji ambavyo vinaendelea kufanya kazi bila kujua mapato yake na kuagiza management hiyo kuorodhesha upya mali zote za shirika hilo.
Lakini yani kwa kifupi muda wake haupo, haipo, imeisha, lakini ipo inafanya kazi. Sasa nasema mimi ile naifuta na tutaunda nyingine haraka iwezekanavyo. Kwa sasa hivi nakuomba shughuli zako zote uziripoti kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Na udhaifu mwingine ambao niliuona kwenye ile bodi ni kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kama baraza langu halipati taarifa. Kwa hiyo bodi itakayoundwa lazima upeleke taarifa kwenye kamati ya fedha kila baada ya muda fulani. Sasa sisi hatujui kinachofanyika huko. Ni kwamba mnajiamulia mambo yenu makubwa, mnamaliza huko, basi jiji halijui. Sisi tunasubiri kupata gawio.
Wananchi walikuwa na haja ya kulalamika kwa sababu haya yote nyote mmeyaona, lakini kwa hatua hii ya mstahiki aliyoichukua ni hatua madhubuti na ambayo kwa kweli uongozi inabidi mjirekebishe. Mengi umetuambia kwamba viwanja vingine ukukabidhiwa.
Kweli mheshimiwa.
Sasa tunakuagiza uvifuatilie, kwa sababu inaelekea hivyo viwanja vina wenyewe, lakini rekodi we huna. Ufuatilie ili utakapokuja kukaa tujue hizo petrol station zina nani, tujue hivyo viwanja vina nani, tujue haya magereji yana nani na mali zote, uwe na inventory.
Awali katika taarifa ya shirika la maendeleo na uchumi Dar es Salaam DDC iliyosomwa na naibu meneja Bwana Cyprian Mbuya, pamoja na kueleza kuwa mmoja wa wajumbe wa management mpya Alieleza kukabidhiwa miradi mitano ya DDC Kariakoo inayojumuisha maduka na kumbi za starehe Magomeni, Mlimani, Keko pamoja na banda la ngozi, huku akieleza kutofahamu kabisa chochote kuhusiana na mali zingine licha ya kuziona katika nyaraka za shirika hilo.
Maeneo mengine yamepangishwa kwa watu binafsi yaliyozunguka DDC wasiopungua 8 kwa shughuli za maduka na ofisi. Mradi huu unaliingizia shirika wastani wa 1,150,000 na 50,000, 1,150,000 kwa mwezi, ambao ni sawa na shilingi milioni 13,800,000 kwa mwaka.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV,